Sasa hivi mnalinga, mnaitwa na wasichana na wanawake mnalinga.
Na wa zamani walikuwaje?
Ah, wa zamani hawakuwa kama hivyo, wa zamani walikuwa wanatuita sisi. Sasa hivi hali imekuwa ngumu, wanaume wamegoma kututongoza. Sasa hivi tunawasimamisha wenyewe.
Nimesimama, unasemaje?
Eh, habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Mzima kabisa.
Kama unavyoniona.
Eh, unakaa uhandsome kwa mbali.
Hao yote nasema wewe.
Mi hapa naitwa HABIBA UOZO. Picha linaanza, nina shamba simezi mate. Yaani segele langu nikikuanzia asubuhi linaisha jioni.
Sawa sawa.
Nikisema nikuanze kukuchamba Januari tunamaliza Disemba, wewe uogopi?
Endelea kusikiliza.
Eh, unanisikiliza eh?
Nakusikiliza.
Sasa zumuni langu kubwa, nataka nikutongoze.
Wewe dada na wazimu au?
Ah, jamani kwani unioni? Sijaenda Uturuki la kwangu mwenyewe. Unaniona eh? Umeona shepu inavyolipa?
Ah, sema shida yako.
Umeona mtindi eh? Shida yangu kwani uielewi? Nataka unitongoze. Nitongoze basi wewe kaka jamani, nitongoze.
Ah, unajua shida sasa unaongea sana.
Eh.
Mpaka unapoteza kitu.
Akuongea sana mi jadi yangu, na ukinioa kwenye ndoa ninaingia kama mzungu ninatoka kama Mzalamu.
Ehe.
Wewe uogopi?
Sasa swala la kutongoza nimekuelewa, lakini nitakufikiria.
Ah, umenielewa? Nilikuwa nataka hivyo hivyo.
Nitakufikiria.
Unanifikiria? Ah, bwana nifikiria hapa hapa.
Eh. Sasa jibu si nitakupa.
Ah, sitaki unipe jibu mpaka jibu.
Sasa kwani lazima sasa kwani nikupa jibu saizi?
Ah, itakuwa lazima. Eh, jamani hata kama akili yako umeiacha nyumbani basi sikiliza, jiongeze, toa simu basi na wewe.
Sasa si nimekwambia nitakufikiria.
Toa simu niandike namba yangu nifikirie fikirie nini utanifikiria mbele kwa mbele. Ehe, password nini?
Password andika HABIBA UOZO.
Eh, password jina langu HABIBA UOZO.
Ah, wewe si umetaka simu au?
Eh, kumbe haina password, ulikuwa unanijaribu. Sasa mimi namba yangu na mume wangu huyo. Eh, mume wangu la Hazizi, mpenzi, si uliniagiza gengeni, ndio nilikuwa narudi, si ndio nilikuwa naenda.
Unafanya nini hapa?
Sasa huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa binamu yangu mtoto wa shangazi.
Ah, nikajua hapa gengeni, kumbe huyu ni nani?
Yule bibi ndugu yangu huyu mtoto wa mjomba yule, shemeji, huyu hapa mtoto wa shangazi yangu yule, kipindi kile mtoto wa mjomba.
Shemeji.
Eh, ndio.
Mtoto wa mjomba, binamu, shangazi na bibi yake.
Eh, binamu yake kaka.
Kwa mmekutana.
Eh, tumekutana baada ya miaka mingi binamu,
Eh.
Ndio.
nilikumisi toka kijijini.
Hata mimi nimekumisi sana
Ah.
Eh.
nani binamu.
Kwa hiyo sasa hapa mmemisiana ndio mnagusiana hivi?
Eh.
Eh.
Hebu ngoja kwanza.
Sasa in fact subiri kwanza. Eh?
Subiri kwanza jamani, kwani shida iko wapi?
Sasa shemeji, huyu ni binamu yangu.
Mbona unaanza kuwa na wivu?
Shemeji ni binamu yangu.
Eti mpenzi wangu. Eh, toba ya labi.
We!
Eh, jamani.
Is now focus no business.
Eh?
Yesterday about you.
So why is not that is kumbatias?
That is
Different love, different love I give you.
Ah no, that is different love.
Yes, I do. I give you circumcision.
Give me.
What?
Yes.
Give me.
What? What?
Give me.
What?
Give me some
Yesterday
This is Colossians Changaza basket gossip lenders.
huh?
It you. I come this no height.
we come this way. What is the development about you?
The cupboard not discussion.
Development.
Discussion from me jamani. Jamani ndo kama hivyo jamani.
I command you.
I command.
Huh?
I command. I command.
What is it?
Mume wangu ana matatizo ya kijinsia na jamani.
Eh?
Kanibeba.
Au basi simjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.